George Maringa. Kwingineko ni kwamba mwanamume mmoja kutoka eneo la Malava katika kaunti Kakamega anaripotiwa kumuua mkewe kisha kujitia kitanzi kufuatia mzozo wa kinyumbani. Solomon Isaya mwenye umri wa miaka 47 anadaiwa kurejea nyumbani siku 3 zilizopita kutoka eneo la Nanyuki alipokuwa akifanya kazi, na hapo ndipo mzozo ulianza kati ya wawili hao. Zainab Mohamed ana mengi zaidi.
Kulingana na mamake Esther Enoch, Solomon alirejea nyumbani siku 3 zilizopita kutoka eneo la Nanyuki ambapo alikuwa anafanya kazi, na hapo ndipo anakisiwa kupata mawasiliano kati ya mkewe na mpenziwe katika simu yake ya rununu.
Shemeji yangu na huyo mwanaume vile walikuwa wanaongea, Solomon alikuwa anasikia. Sasa alikuja na akakaa, na ni kama alichukua time baada ya siku 2 kuuliza bibi yake, hii mambo iko hivi, na bibi yake akaanza kupigana, kupingana. Baadaye walianza korofana kwa nyumba mpaka Mlamwa akafika mahali akakubali mbele ya bwana yake, kweli nimefanya.
Jioni ya siku ya tukio hilo, Solomon aliwaagiza wanawe kwenda kwa jirani kutizama runinga, kisha akafunga mlango, na hapo ndipo anadaiwa kumuua mkewe na baadaye kujitoa uhai.
Anatoka anaenda kuku wake. Kama anafika huko na mimi niko kwa nyumba saa 2 nilisikia mtoto wangu anapiga simu, anasema mtoto wetu anasema mimi nakwenda. Nauliza anakwenda wapi? Kutoka nyumbani kuja nyumbani nasikia nduru. Mtoto yake analia, papa uimichele.
Kamanda wa polisi katika kaunti hiyo Joseph Kigen amesema kuwa uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na kisa hicho, Kigen akiwarai wakazi kutafuta njia mbadala ya kusuluhisha matatizo yao. Miili ya wawili hao imepelekwa katika makafani ya hospitali kuu ya Kakamega. Zainab Mohamed, TV47.